Mwisho wa enzi umeacha alama. Kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Ni lugha nyepesi kuelezea safari moja ya mchezaji bora kuwahi kumshuhudia maishani kwangu. Kila nilipowaza kuhusu Camp Nou lilikuja jina lake. Kila nilipowaza kuhusu Barcelona ilinijia sura yake. Hatimaye leo natoka taarifa ya mwisho kuhusu uwepo wake. Ni siku ngumu sana katika maisha ya watu wa Katalunya. Ni siku ambayo kila watakapoikumbuka mioyo yao itagubikwa na wingu zito la maumivu ambayo yatawapa tabu kuliko chochote kile. Wanajiuliza wataishije bila yeye. Wanajua fika waliishi bila ya Puyol, Xavi na Iniesta, wanaume waliofanya kila uwezalo kumbeba na mwishowe wakaibeba Barcelona yote mgongoni. Waliweza kuishi bila ya Deco, Eto'o na Ronaldinho. Wanawaza watawezaje bila mtu aliyetoa kila kitu maishani kwa ajili yao. Kesho wataamka vipi watu waliokuwa tayari kwa lolote juu yake? Mitaa ya kuelekea Camp Nou itakuwa kwenye hali mbaya, hasa wakijua wanaenda uwanjani bila silaha na shujaa wao aliyewatetea kwa miaka mingi. Mtangazaji wa redio Cadena FM Bwana Joaquim Maria Pial atapata wapi vibe la kutangaza mechi bila kutaja jina la Messi uwanjani, tena akiwa Camp Nou? Hakuzoea na hatazoea maisha haya magumu. Yule mpiga picha Santiago Garces alipiga picha ya maisha yake Camp Nou ni mwaka 2017 Machi 8. Leo Messi mbele ya mashabiki wa Barca, moja ya picha watakazokuwa wanalia kuziona basi ni hii. Sergi Roberto anafunga goli usiku sana, ilikuwa bao la sita. Wachezaji na benchi la ufundi wamepagawa, hawajui wakashangilia wapi. Messi anaenda mbele ya mashabiki na kushangilia nao, mkono mmoja ukiwa juu. Mpiga picha wa timu ya Santiago Garces katika purukushani zote alimtafuta Messi alipo na akapiga picha ya historia. Ni siku ambayo Messi alishangilia kuliko siku yoyote maishani, kwa kuwa anaipenda Barca kama anavyowapenda watoto wake na mkewe Antonella Roccuzzo. Mwisho wa barabara, Messi hatokuwa mchezaji wa Barca. Wakulia watalia na kilio chao hakitopata majibu, maana mama mzazi Bi Cecil Maria Cuccittini alishafunga kizazi, hayupo Messi mwingine. Na huu ndio mwisho wa enzi ulioacha alama katika jimbo la Katalunya. Makala hii imeandikwa na Petro Michael ambaye inapatikana katika ukurasa wake wa Instagram Petro Michael, na kusoma nami Almanus Mwasenga, lakini pia unaweza kunifollow pale Instagram natumia @Almanus. Asante.